Kwenye taarifa kamili za KTN leo wikendi, mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Waathiriwa wawili wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024 wamezikwa maeneo mbalimbali hapa nchini. Anthony Kitusa Kimeu alizikwa katika kijiji cha Mutwembo, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni. Wakati huo huo, Dennis Juma ambaye alikuwa ama aliuawa katika kaunti ya Embu alizikwa kwenye makaburi ya Gatondo, huku serikali ikilaumiwa pakubwa kwa mauaji ya watu ambao hawakuwa na hatia. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Kitusa Kimeu mwenye umri wa miaka 48 ambaye alikuwa seremala wa kutegemea hadi kifo chake akiwa kazini kwake katika eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, amezikwa nyumbani kwake kijijini Mutiambo, jamaa na marafiki wakifika kumwomboleza. Waliokuwa naye usiku alipouliwa wakilaumu maafisa wa polisi kwa kukatiza uhai wa mtu ambaye hakuwa akiandamana.
Duka yake ya mahali anafanyia kazi iko kando na barabara, ikawa kwamba askari walikuwa wanakimbiza watu sana, wakirusha risasi live, wanarusha tear gas, wakawakimbiza watu wakaingia pale mahali ambapo anafanyia kazi. Yeye wakati anatokea kwa mlango kuangalia ni nini, manake hakuwa kwa hiyo kikundi yenye ilikuwa inakimbizwa pale, ndio askari aliweza kumfahamia, na walikuwa ni askari wa polisi ambao walikuwa wengi, wakamfahamia wakamgonga, na walimgonga kwa kichwa.
Hao mapolisi ndio walitupotezea ndugu yetu, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Alikuwa rafiki wangu mzuri, kwa mtu wangu hakuwa kwa maandamano.
Familia hii ikiibua madai ya kuhangaishwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ongata Rongai wakati wa kuandikiwa kibali cha kupeleka mwili wa marehemu kwenye makafani.
Alitufukuza mara ukiandikiwa na huyu naambiwa ona huyu, ona huyu, wanarushiana. Juu daktari alikuwa ameleta ripoti mzuri, ndugu yetu ameuliwa na kupigwa na mapolisi kwa kichwa.
Mkewe mwenda zake Maureen Mutheu alisalia mtulivu, huku viongozi Makueni wakitaka familia hii kutendewa haki.
Inspector General wa Police anafaa ajiuzuru, na pia maafisa wote ambao wameua watu pamoja na huyu aliua mtu wetu, hata yeye ashtakiwe haraka iwezekanavyo. Sisi watu wa Makueni tunataka kusikia ya kwamba huyu afisa amekamatwa na amepelekwa kotini, na mimi nitaenda kusimamia hii familia kama wakili.
Bunge ivunjwe, watu waende kwa uchaguzi tena, wakaweze kuchagua viongozi ambao wanaweza kuwatetea. Leo, siku ya leo, Kimeu anapaswa kuwa yeye mama yake ndiye anamzika, anapaswa kuwa mama yake yeye ndiye anazika mama yake. Lakini leo kwa sababu ya serikali, kutaka kutesa watu yao, siku ya leo tunaona tumempoteza mtoto mdogo sana.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Embu, mwathiriwa mwingine Dennis Juma wa umri wa miaka 39 alizikwa makaburini Gatondo. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Na imebainika kuwa licha ya kupigwa risasi wakati wa